Ninawasalimu wapenzi watazamaji wa kituo cha Kenyan Media popote mlipo, hamjambo. Karibu ni wapashe, niwapakulie yale yote ambayo yameweza kutendeka. Mimi ni Mr. Eagle Ezra. Rais William Ruto pamoja na ujumbe wake ama ukipenda wajumbe wake kutoka kwa taifa letu la Kenya ambao waliweza kumsindikiza kuelekea upande wa United States of America kuhudhuria kikao cha UN, ukipenda United Nations, wameweza kulazimika kufuta, kucancel, kuondoa mkutano ambao walikuwa wameandaa, mkutano ambao walikuwa wameratibu na kuweza kuwaalika maraisi wa kidunia kufika pale aweze kuwaelezea jinsi ambavyo taifa letu la Kenya limeweza kupiga hatua kwenye ujenzi wa nyumba za bei nafuu, ukipenda affordable houses. Mnamo siku ya Jumatano hapo jana tarehe 24 Septemba mwaka 2025, maraisi zaidi ya 54 walikosa kufika kwenye mkutano ambao Rais William Ruto alikuwa anaongoza upande wa United Nations, mahala ambapo Rais Ruto alikuwa na hutubu akieleza ubora wa SHA, akieleza jinsi ambavyo taifa letu la Kenya limeweza kupiga hatua kwa kutumia bima mpya ya afya ya SHA. Imagine, wacha niweze kukueleza hivi jinsi ambavyo sisi wa Kenya tunalia kwamba SHA ifanye kazi. William Ruto yeye yuko Amerika anadanganya marais wengine kwamba SHA inafanya kazi vizuri katika taifa lake, eti kwamba inawatibu wagonjwa mpaka wanapona vizuri, wanaondolewa hospitalini bila kuombwa pesa zozote on top of that. Sasa kipindi ambacho William Ruto alikuwa na hutubu pale ndani, niliwaundia hiyo kanda hapa, marais zaidi ya 54 walikataa kufika. Inaonekana wamemgundua William Ruto ni mkora. Wamegundua William Ruto hasemi ukweli. Na in fact, huenda ikawa yale maandamano ya vijana wa Gen Z ambayo yalikuwa yanaandaliwa hapa nchini mwaka uliopita na mwaka huu yaliweza kuelezea William Ruto ni nani. Sasa kuna mkutano ambao walikuwa wamepanga hii leo siku ya Alhamisi ili kuelezea ulimwengu mzima kwamba Kenya imeweza kujenga nyumba za bei nafuu za affordable houses bila kuomba mikopo, bila kuomba loans. Yaani Wakenya wenyewe ndio wameweza kujenga hizo nyumba kwa hiari yao. Imagine tunatolewa ushuru wa lazima tuweze kujenga nyumba za bei nafuu, hizi affordable houses, lakini William Ruto akitoka katika taifa letu la Kenya akienda rubaa za kimataifa anaenda kusema kwamba Kenya tumeweza kujenga nyumba bila kukopa madeni, lakini sisi wa Kenya ndio tumeweza kujenga hizo nyumba kwa hiari yetu, yani kwa kupenda, eti kwa sababu hatutaki tuweze kuomba madeni. Alikuwa anataka kueleza kwamba Kenya inataka kupiga hatua tuweze kufikia taifa la Singapore. Sasa tunaweza tukafikiaje taifa la Singapore kipindi ambacho rais huwa anatembea na magari zaidi ya 100, maybe kipindi ambapo anatoka State House kuelekea Parliament. So kitu ambacho kimeweza kufanya Kenya wakiongozwa na Rais William Ruto na wale wajumbe ambao waliweza kuongozana na Rais William Ruto kuelekea upande wa United States of America wakiwa Hassan Ali Joho, Kabogo, tuko na huyu Attorney General Madam Oduor, tuko na Alice Wahome, tuko na huyu waziri Aden Duale, tuko na gavana wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja. Wameweza kulazimika, kitu ambacho kiliweza kuwalazimisha wakafuta huo mkutano ambao walikuwa wameinvite marais wengine waweze kuwaelezea ubora wa affordable houses, ni kwa sababu hapo jana marais zaidi ya 54 walikataa kufika kwenye mkutano ambao Rais William Ruto alikuwa anaongoza kuelezea ubora wa kitu ambacho kinaitwa SHA. Lakini wakaweza kuona jinsi ambavyo wale marais walisusia kufika. Hata hii ama hata huu mkutano ambao Rais William Ruto alikuwa ameita, alikuwa amealika wa affordable houses, huenda wale marais wakakosa kufika pale. Kwa sababu number 1, huenda wameweza kumjua William Ruto ni muongo. Number 2, huenda William Ruto aliweza kujulikana kile kipindi cha maandamano ya vijana wa Gen Z kwamba uongozi wake ni mbovu. Unanielewa mpenzi mtazamaji? Number 4, mnaelewa kuna kile kipindi ambacho Amerika ilianza kumchunguza William Ruto kwamba anauza silaha kuelekea upande wa Sudani, amefanya kikao na majambazi wa Al-Shababu, vile vile aliweza kuhusika kwenye mauaji ya vijana wa Gen Z. Huenda kile kitendo kiliweza ama huenda ile hatua ya Marekani kuweza kumchunguza William Ruto iliweza kumharibia bonga points. Marais wakamjua, so hata akiitisha mkutano hawawezi wakafika. That is number 1. Kenya imeweza kulazimika kuondoa mkutano ambao walikuwa wameandaa na kuweza kuwa invite marais wengine wa mataifa mengine, kwa sababu wameweza kujiuliza hivi, kama hawakuweza kufika ule mkutano wa SHA ambao William Ruto alikuwa anazungumza mambo ya SHA, anazungumza mambo ya climate change, vile vile anazungumzia mambo ya Haiti. What about huu mkutano wa affordable houses? Watakuja? So wakaondoa. Number 2, ni aibu sana wajumbe wa Kenya kwenda kuaibisha taifa letu la Kenya upande wa United States of America. Wajumbe wa Kenya, delegates kutoka nchini Kenya, akina Alice Wahome, watu ambao wanaitwa Hassan Ali Joho, tuko na Aden Duale, tuko na huyu waziri mwenye anaitwa Bwana Kabogo. Ni aibu sana kuondoka katika taifa letu la Kenya kwenda kuaibisha Kenya upande wa US, na sio US, ndani ya United Nations Summit, kwa sababu hawa viongozi walimulikwa na kamera wakitafuna chakula, na sio chakula, wakitafuna njugu ndani ya majengo makuu ya United Nations. Hawa viongozi wote wa Kenya, Alice Wahome, Beatrice, Alice Wahome, Attorney General Oduor, Aden Duale, Joho, William Kabogo, wote walikuwa wanatafuna njugu. Walikuwa wanaenda kufanya kibarua kipi? Wanatafuna njugu. Waliweza kupea Kenya aibu.
At this moment of turbulence, when we most need a strong United Nations, the organization faces its deepest crisis in credibility and capacity. Funding cuts have paralyzed its operations. Bureaucracy has slowed its response.
Hii ni aibu sana kwa sababu wajumbe wetu waliweza kumulikwa na kuweza kuwekwa ulimwengu mzima ukajua kwamba viongozi kutoka nchini Kenya hawana nidhamu. Wao wanatafuna njugu, wanatafuna vyakula ndani ya United Nations. Ni heri watafune njugu, watafune mahindi, watafune jojo katika taifa letu la Kenya, lakini wasiende kutuaibisha upande wa Marekani. Nakumbuka kuna kipindi kimoja, sijui ilikuwa ni 2022 au 2023, kipindi ambacho serikali ya Kenya Kwanza ikiongozwa na William Ruto waliweza kuandaa mkutano upande wa Nakuru. William Ruto aliweza kusema kwamba baadhi ya viongozi ndani ya serikali yake hawana nidhamu, so itabidi waweze kufundishwa nidhamu. Nidhamu hiyo ambayo William Ruto aliweza kuizungumzia ndio hii imeweza kudhihirika upande wa United Nations, mahala ambapo viongozi wetu bila aibu, bila kumsikiliza rais wao William Ruto jinsi ambavyo alikuwa anahutubu pale mbele, wao kazi yao pale nyuma ni kugawanyana njugu na kutafuna njugu. Aibu sana, aibu sana. Anyway, wazo lako ni lipi? Unaweza ukamwambia nini Rais William Ruto Baada ya Marekani, yani baada ya William Ruto kuweza kulazimika ku cancel mkutano ambao alikuwa ameweza kuwaalika marais wa kimataifa waweze kufika, aweze kuwaelezea ubora, yani they were supposed to showcase how Kenya has built affordable houses without getting loans, without borrowing some cash to enable her, Kenya it's her, to enable Kenya build those affordable houses. Unaweza ukaambia nini serikali ya Mheshimiwa Ruto? Na unaweza ukaambia nini hawa viongozi ambao walienda kuaibisha taifa letu upande wa United Nations? Sema nasi na rejea ni mengi tena zaidi.